Uliingiaje kabisa kwenye uigizaji? Ikawaje?
Dr.
Mfuate.
Cheni na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Joe.
Joe alikuwa anafanya action movie zamani CTN, eh?
Ya, alikuwa
Katembea na mtoto wa tajiri sijui akaja kauliwa mwishoni. Nilikuwa nakumbuka nilikuwa mdogo lakini nilikuwa naipenda.
unakumbuka michezo hiyo?
Sasa sehemu ya wakianza kuonyesha bastola nakumbuka nafunga macho hivi.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 1999.
Na miaka 9 hapo boss.
Una miaka 9.
Darasa la 3.
Kumbe mdogo sana
Makuku, makuku. Tunakula sana makuku.
Broiler. Basi wale jamaa walikuwa wanatafuta, walikuwa na tamthilia yao ilikuwa inaitwa Nani Zaidi.
Nani zaidi?
Wakawa wanatafuta mtu mwenye mwili mkubwa ambaye atacheza jambazi. Kwa sababu mimi na Dr. Chen tulikuwa tunakaa mtaa huu na wazazi wetu walikuwa marafiki.
Mmoja.
Marehemu mama yangu na mama yake Dr. Chen walikuwa ni marafiki. Kwa hiyo sisi tulikuwa mtaa mmoja tu tunaonana, ni marafiki. Kwa sababu yeye alikuwa mwigizaji na mimi interest hiyo sina, nikawa mimi na mambo yangu. Siku moja ndo akanifuata akaniambia, bwana, tuna mchezo wetu. Tunatafuta mtu acheze kama jambazi mwenye mwili mkubwa ambaye anaweza akaingia ukumbini akamteka bibi harusi na kuondoka naye. Nikamwambia mimi sio mwigizaji. Sasa tutakufundisha kutokana wewe na mwili wako ulivyo. Unadhani unaongea basi kuingia tunakumbe. Nikamwambia mimi nitawaharibieni hiyo kazi yenu. Nikamwambia ngoja nikutafutieni mtu mpaka kwenye gym yetu kuna watu wengi wana mwili. Akasema mimi nataka wewe.
Tunataka wewe.
Nikamwambia bwana sitoweza bwana Cheni bwana, utahangaika bure. Cheni akasikitika kaondoka. Akaenda akamuelezea mkurugenzi wake ambaye ni mkuu wa kikundi. Kilikuwa kinaitwa Splendid hicho kikundi. Kaambia bwana kuna mtu nimempata lakini mtu kakataa, lakini ingetufaa kweli. Kabidi mkurugenzi akasema basi acha nikaongee naye mimi.
Du.
Kidogo namuona Dr. Cheni anakuja na kipikipiki fulani kilikuwa kivespa hivi zamani.
Asante.
Hapo Dr. Cheni hata gari hana.
Watu wametoka mbali.
Unajua Dr. Cheni watu alikuwa dereva daladala Dr. Cheni.
Wewe.
Akatae mbele yangu.
Acha katembea.
Alikuwa dereva wa daladala. Kwa hiyo akaja na kivespa chake hapo, kashakuwa msanii mwenzangu. Kaja na yule mkurugenzi bwana, alivyoniona akasema ya huyu atatufaa sana. Kaniita pembeni, bwana sisi tunahitaji. Mimi nikamkatalia yule mzee. Kanibembeleza sana, mwisho mzee akaingiza mkono mfukoni akatoa shilingi 10,000 ya blue wakati huo.
10,000. Enzi hizo.
Wewe ulikuta hiyo hela?
Nimekuta bana 10,000 ya blue.
Ulikuta wapi wewe? Utaikuta wapi hela hiyo?
Niko darasa 3 na maana sijui 10,000 inafanya vipi.
Unapewa shilingi 20, shilingi 10 darasa la 3.
50 bonge la big deal ukipewa enzi hizo.
Nikapewa 10,000 ya blue.
Ya haraka haraka.
Kwanza nikaitia mfukoni haraka sana. Akasema mzee, kwa hiyo ulikuwa unasema?
Tunafanya lini?
Akasema wewe utaenda unapiga maeneo Coco Beach, utamteka bibi harusi, kuna tajiri atakutuma anamtaka huyo mwanamke anaolewa na maskini. Najua ile michezo ya zamani. Nikamwambia basi mzee mtanielekeza hapo hapo. Basi wakanichukua nikaingia kwenye gari yao, tukaenda mpaka eneo la tukio. Nikavalishwa nguo fulani bodybuilder moja nani, nguo yenye ambayo inaonyesha mwili. Kavaa, nikavalishwa na kilemba fulani chekundu, sintosahau.
Hasa katika kipindi gani katika process yote hii ukajijua au ukajitambua kama mimi Kulwa Kikumba, kumbe naweza kuwa msanii?
Mimi sijajitambua kama msanii. Labda nikupe story moja hivi. Baada ya kucheza mchezo ule, watu kumbe walipenda sana kile kipande nilichofanya mimi.
Wow.
Na wakawa wamelishika jina langu.
Dude, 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 dude.
Nikawa nikienda kupata vinywaji vyangu mimi mwenyewe hivi. Watu, huyu jamaa si ndio yule nani, Dude yule amecheza mchezo fulani hivi anamteka bibi. Huyu jamaa msanii mzuri sana. Hebu kamuongeze mbili pale tatu.
Wewe unagonga tu vyombo.
Naambiwa bwana kuna mtu kakupa kinywaji, nikuuliza nani? Anasema shabiki yake ameona mchezo wako. Ndio kumbukumbu inarudi, nilicheza mchezo mimi. Ikawa hivyo. Nikipanda daladala naambiwa bwana kuna rafiki yako kakulipia. Rafiki yako gani? Yuko wapi yule pale? Mimi kaka napenda sana mchezo wako bwana. Ule mchezo mcheza jambazi ule.
Kwa unakula tu vya free.
Nikaona oho, mbona ofa zimekuwa nyingi zinamiminika hivi? Na nimecheza kipande kimoja tu hapa. Nikarudi kwa yule mkurugenzi. Kaenda hadi ofisini kwake, mzee nimerudi tena. Mzee mimi bwana sasa hivi sitaki hela wala nini.
Mimi nataka bure nicheze filamu nyingi.
Niongezeni vipande vingine vya ujambazi. Basi wakanichukua, lakini inabidi uwe unafanya mazoezi kwa sababu wewe sio msanii nini. Ndio mwanzo wa kuingia kwenye sanaa.
Wow.
Na nikapewa nafasi ndefu kidogo kama jambazi. Nikaanza kuwa naanza sasa na mimi kama napenda kwa sababu napata ofa sasa ili watu wengi wanijue, nikawa naangalia mtaa gani una antena nyingi juu, ndio mtaa napita huo hapo.
Mboko ukapewa pombe za bure.
Mchezo ukiruka usiku tumia asubuhi natembea na nguo zile zile nilizovaa kwenye mchezo wa jana.
Uso mzima.
Napita mitaani.
Uso mzima ili wakukumbuke vizuri.
Natengeneza ofa. Wengi sasa watakuwa nakujua sasa sisi wa kwenda sehemu sehemu, unajua. Wakati unajua mtu una uwezo wa kivile.
Ah, umetisha.
Yeah.